Nyumbani Kwanza.
Asante sana.
Nataka nichukue fursa hii niseme kwamba serikali itajenga dakhilia ya kisasa vile vile iendane na skuli hii. Hapo tena kutakuwa hakuna sababu ya vijana wetu kutofanya vizuri. Serikali imejipanga kuboresha sekta ya elimu. Tumeanza kwenye ujenzi wa maskuli, lakini tutaendelea kwenye dakhilia ili vijana wetu waweze kuishi katika mazingira mazuri, wafanye vizuri zaidi. Hilo linakuja, na kama kawaida tunapoahidi tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tutimize ahadi zetu. Tumejipanga serikali ya awamu ya 8 kupitia shirika letu la nyumba kujenga nyumba mpya za maendeleo katika maeneo mbalimbali. Hapa Pemba wameshafika, shirika la nyumba wameangalia baadhi ya maeneo ambayo wanatakiwa tujenge nyumba za kisasa, na hivi karibuni tumepata nafasi ya kuzungumza na wawekezaji fulani hivi ambao mmoja kati ya hao atajenga nyumba 3000 na mwingine atajenga nyumba 1000. Tuna mpango wa kujenga nyumba 4000 Unguja na Pemba. Ni matarajio yangu kwamba hizi nyumba ambazo sasa zimepitwa na wakati aidha zifanyiwe ukarabati mkubwa au tujenge nyumba mpya kabisa. Kwa hivyo ombi hili nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuone ni njia ipi ni nzuri zaidi. Kuhusu ombi la bandari ya Wete, hivi sasa kwa upande wa kisiwa cha Pemba tayari tumeshaikarabati bandari ya Mkoani, tayari kuna ujenzi unaendelea Shumba mjini, iliyobakia ni ya Wete. Ahadi yangu kwa wana Wete ni kwamba nayo bandari ya Wete tutaijenga. Kwetu sote ni siku ya furaha sana kwa sababu ya historia ya skuli iliyokuweko hapa na kuungua kwake. Tulipata huzuni kubwa, tulifadhaika, lakini tulisema kwamba serikali itahakikisha kwamba tunajenga jengo lililokuwa bora zaidi kuliko ambalo lilikuwepo mwanzo, na tumefanikiwa kufanya hivyo. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, na kwa kweli nimefurahi sana kuwa hapa leo kuja kufanya kazi hii.